Shalom. Na ni siku nyingine tena ya kujifunza maneno ya uzima. Tunaendelea kujifunza, ila jana tumejifunza vitu ambavyo leo itakuwa sio busara kama tukiendelea bila ku clarify, bila kuweka sawa chochote ambacho kilileta swali kwenye kusikia kwako. Kwa hiyo nitaanza tu na maswali. Swali ndio nitakapoanza. Nani ana drop swali la kwanza kutokana na tulichojifunza?
Katika somo ambalo tulijifunza jana, kwa kweli kuna maswali ambayo yaliibuka, maswali mengi ambayo yaliibuka kwa maana ya namna ambavyo tulijifunza namna ile ya kuomba. Sasa kuna baadhi ya watu ambao tulikuwa tunajadiliana nao wakasema ili kwenye ile eneo la namna ya kuomba inabidi kidogo kuna baadhi ya maeneo tueleweshwe. Kwa mfano, kuna mstari unaosema kwamba maombi ya mwenye dhambi ni vurugu, yaani ni kama nani, sijui ni vurugu mbele ya Mungu, ni chukizo, sijui kuna maneno fulani hapo pale.
Machukizo.
Sasa inaonekana kwamba ndio sababu kubwa mtu anaona kabla ya kuomba bado anaendelea kufikiria kwamba kwa nini nisijitakase, kwa nini siwe hivi. Umeona? Na namna yale maneno ambayo tunayaomba, yaani kwenye eneo kwa ukubwa wake kwenye hilo eneo la tuombeje, yani tuombeje, maana watu tumejadiliana nao wanasema, yani unakuta tumeshaomba sana, yani tumeshafunga sana siku 40, sijui siku ngapi, lakini majibu hayapatikanagi. Yeah. Kwa sasa kwenye ile eneo la kuomba inabidi tufundishwe vizuri kwamba tuombeje kwa utaratibu mzuri ili mambo yawe yanaweza ya kutokea yale ambayo tunahitaji kutokea.
Okay. Kuna mwingine analo lingine?
Sawa, nashukuru kupewa nafasi hii, sababu jana ndo nimepata kufika kwenye hii semina kwa maelekezo tuliopewa. Nilijifunza habari za Yesu, kweli nilipata kuelewa, lakini bakia katika sitofahamu moja ambao kumwelezea kama Kristo ambaye ni Yesu kuwa ni mwanadamu. Mimi nikisoma katika Biblia yangu nikitumia vifungo, nikitumia vitabu vitatu cha Mathayo, Luka na Yohana. Tukianza na Mathayo, kuzaliwa kwake Yesu Kristo, jinsi alivyopatikana ilikuwa sio kwa mapenzi ya baba na mama, bali ilikuwa ni kwa Roho Mtakatifu, ambaye mtu mwingine aliyekuja kumshuhudia Yesu alikuwa ni Yohana. Pia na yeye hakuzaliwa kwa mapenzi ya baba na mama. Tukija kusoma Yesu kwa nini alipokuja kwa staili kama hiyo, alitumia kama njia ya mwana, hakwenda moja kwa moja kama Mungu, kwa sababu watu wasingeweza kumwelewa. Kwa sababu nikisoma hata hapa katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 43 anasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala nyinyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina la mwenyewe mtampokea huyo. Maana tunakuja kuona Yesu pia alikuwa kuna namna anataka ajidhihirishe, lakini watu wasingeweza kumuelewa. Hata wewe pia jana ulitufundisha pale alipoingia katika sinagogi kwenda kufundisha, alichukua chuo cha Isaya na akasoma, akasema na Roho Mtakatifu yu juu yangu na sasa mmepata kumuona, lakini walishindwa kumsadiki. Alikuwa anatamani kweli kujidhihirisha kama yeye si mwanadamu, lakini wale watu wasingeweza kumuelewa. Na yeye pia ukasema Yesu alikuwa mwanadamu, ndio maana yale yote akayapitia. Hapo imeniweka katika sitofahamu kwa nini alikuwa ni mwanadamu. Wakati tukija kusoma katika vitabu tokea uzaliwa wake na jinsi alivyokuwa na mpaka anaanza utumishi wake kueneza Injili ili kuokoa wanadamu, yani ilikuwa ni tofauti na mwanadamu wa kawaida. Sasa pale uliponiambia Yesu kuwa ni mwanadamu, nibakia sintofahamu.
Okay. Nyingine. Hivi last time tulizungumza kuhusu dhambi. Wale walikuwepo darasa lililopita. Tulizungumza kuhusu dhambi. Yeah, nafikiri tulizungumza sana kuhusu dhambi. Tulizungumza sana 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 kuhusu dhambi. Swali letu la kwanza linasema, jana katika teaching yangu nilivyofundisha nilizungumza habari ya utakaso. Nilizungumza habari ya utakaso hasa ule unaofanywa wakati wa maombi. Managuga anasema kwamba kwa kawaida ilivyozoeleka ni kwamba kwa sababu inajulikana maombi ya mwenye dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo anahisi wakati wote anapokwenda kufanya maombi anatakiwa awe safi. Si ndio? Anatakiwa uwe safi. Yaani kwa lugha nyingine huna dhambi. Kwa lugha rahisi huna dhambi. Kwa hiyo lazima upite utakaso katika namna ya kujitakasa. Kwa hiyo unajitakasa tu kwa sababu ya kutafuta usafi ili uweze kufanya maombi. Ni kweli maombi ya mwenye dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Na kwa lugha rahisi ni kwamba kabla ya Kristo watu walikuwa wanafanya maombi. Watu walikuwa wanapeleka maombi. Lakini walikuwa wakipeleka maombi kwa kupitia kuhani. Kuhani anapokea maombi, anapeleka mbele za Mungu. Tutasoma nafikiri kwenye kitabu cha nabii mmojawapo amezungumza kitu hicho, Zakaria nafikiri. Zakaria kuanzia 1 soma.
Zakaria 3:1. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani. Maombi yote by then alikuwa anafanyika na kuhani mkuu. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu.
amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee.
Ya.
Je, hiki si king'a kilichotolewa motoni?
Ya, tatu.
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana,
Unasikia? Yoshua kuhani mkuu alikuwa amevaa nguo
chafu sana.
chafu sana. Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. Anapozungumza habari ya alikuwa amevaa nguo chafu sana, alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha kwamba Yoshua alikuwa mbele za Mungu, lakini alikuwa amejaa dhambi. Kwa lugha rahisi, Yoshua na ni kuhani mkuu ambaye ndio alikuwa Yoshua, alipokuwa amepeleka maombi, alikuwa amepeleka Maombi ya wana wa Israeli. Alikuwa amepeleka maombi ya wana wa Israeli lakini wakiwa wenye dhambi. Amen. Kwa hiyo ninachotaka kuonyesha hapa nini? Nataka kuonyesha tu kwamba hata makuhani wakuu walipokuwa wanaenda mbele za Mungu walikuwa wanaangaliwa pia na usafi wao walivyopeleka pale. Sasa leo hii tunafanya maombi, lakini hatufanyi maombi kama wana wa Israeli walivyokuwa wanafanya kwa kutumia kuhani mkuu. Sasa hivi kila mtu akifika nyumbani kwake anaingia kwenye maombi peke yake tu. Unaona kuna kitu fulani kama kuna tofauti imetokea. Zamani hamna mtu ambaye alikuwa anaenda kwenye maombi. Wote walikuwa na maombi yao yanapelekwa na kuhani mkuu. Alafu ghafla sasa hivi watu wanaenda kwenye maombi. Mtu anaweza kuingia chumbani kwake akafanya maombi. Kuna changes imetokea. Ila utaratibu wa mbingu, utaratibu wa mbingu uko vile vile. Utakapoenda mbele za Mungu unatakiwa uangaliwe usafi wako, umekaaje, uko vipi, uko sawa? Je, maombi yako yanaweza kupokelewa? Kwa hiyo kwa sababu ya hicho ndio maana pakatokea mtu mmoja anaitwa Kristo akaja akakomboa. Nataka niongee, nipite tu kwa shortcut tu. Mtu fulani anaitwa Kristo akaja akakomboa ulimwengu. Kukomboa ulimwengu kivipi? Kwamba wakati wewe unaingia kwenye maombi mbele za Mungu, unamuomba jambo lolote Mungu, tutoke kwenye ile topic yetu ya jana kwamba mimi ni wewe ni Mungu, sitoke hapo. Nataka tu tukae kwenye hali yetu ya kawaida tu ambayo tuko nayo siku zote, ambayo tukiwa tunafanya maombi tunaanza utakaso. Ila unapoingia kwenye maombi na kuanza kufanya utakaso, kuna kitu fulani unakuwa umekisahau. Kitu gani umekisahau? Umesahau kwamba Yesu miaka 2000 iliyopita alikuja ulimwenguni akahukumiwa msalabani kwa ajili ya dhambi yako. Na hii dhambi yako ambayo yeye alihukumiwa nayo ni dhambi yako milele, ili wewe usiwe na dhambi milele. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe utakapoingia kwenye maombi, yani maombi maana yake ni kwamba unapoingia kutaka kuzungumza na baba yako, alafu ikaja ile conscious, yani ule ufahamu wa kusema kwamba wewe una dhambi, maana yake ni kwamba unasahau kuna mtu anaitwa Yesu miaka 2000 iliyopita alikufa kwa ajili ya hiyo dhambi inayokuja kichwani kwako. Kuna mahala fulani walizungumza kwenye waraka wa Yohana. Hebu nenda kwenye waraka wa Yohana. Yohana alizungumza kwenye nyaraka zake mojawapo, alizungumza kuhusu hichi. Nafikiri waraka wa Yohana wa kwanza, fungua pale 3, soma kuanzia mstari wa 20. Waraka wa Yohana wa kwanza 3 mstari wa 20.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:20 nasema,
Ikiwa
ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote.
Unasikia anaposema ukiwa moyo wako unakuhukumu. Unajua unapozungumza mpaka ukafika mahala kuhukumiwa, maana yake umpita kwenye mchakato. Hamna mtu ambaye anahukumiwa bila kupita kwenye mchakato. Mchakato wa kwanza ili uhukumiwe ni kuonekana kwamba una dhambi. Kwamba ukishasema wewe una dhambi, maana yake ni kwamba unaenda kwenye hukumu. Na ukumbuke kwamba unapoenda kwenye maombi ni swala la moyo wako na kile unachotaka kukisema. Ila sasa unapoanza tu kusema kwamba nianze kufanya utakaso, maana yake kilichokuhukumu sio mtu mwingine yoyote, ila ni ule moyo wako ndio umekuhukumu kwamba una dhambi, haupo sawa, Kuna mahala hujakaa vizuri, hebu kwanza jitakase. Kwa hiyo ndio maana unaanza kusema, Baba, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, najua leo kuna mambo mengi nimepitia, nimeyafanya bila kujua, yapo ambayo nimeyafanya nikijua na yale nisiyoyajua. Baba, ninajitakasa, mnajiweka wakfu mbele zako. Utaongea maneno mengi. Yote hayo unayoongea ni kwa sababu tu ya ile hali ya moyo wako unakuhukumu kwamba wewe ni mkosa kwa mujibu wa maandiko ya dhambi. Kwa hiyo sasa ndio maana hii ni tumesoma tu 20, lakini ukisoma kuanzia huko juu anaeleza vitu vingi, utaenda kwa wakati wako tu utasoma. Ila akifika 20 ndo anasema ikiwa mioyo yetu inatuhukumu. Unasikia kwamba tumeonekana tunajiona wenyewe wenye dhambi. Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu. Kwa hiyo anatuweka katika position kwamba ikitokea unataka kufanya maombi afu ukasikia hali fulani ya kuhukumiwa ndani yako, ukumbuke neno moja kubwa katika maisha yako kwamba Mungu ni mkuu kuliko moyo wako.
Amen.
Moyo umekuhukumu sawa? Ya sawa, moyo umenihukumu, ila Mungu ni mkuu kuliko moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndio amesema wewe ni mwenye haki. Lakini moyo unasema wewe ni mwenye dhambi. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio unajua ulivyopita pita, yani kona kona ulivyopita pita wewe ndio unazijua. Kwa hiyo moyo unakukumbusha kwenye zile kona kona zako ulizopita pita. Kwa hiyo unatakiwa ujitakase kutoka kwenye hizo kona kona zako ulizopita. Kwa hiyo anataka wewe ukumbuke kwamba Mungu ni mkuu kuliko moyo wako. Halo? Mstari wa 21. Sikiliza, naendelea kusoma. Hiyo hiyo waraka wa kwanza wa Yohana 3:21. Wapenzi,
Mstari wa 21 anasema, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu.
Halo? Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Uga, umesikia hicho kitu? Moyo wako usipokuhukumu una ujasiri kwa Mungu. Yaani una ujasiri kabisa kwa Mungu ambaye ni babako, ukafika tu ukamwambia, Baba, nataka kitu fulani. Una ujasiri kwa sababu moyo haukuhukumu. Mimi nyumbani kwetu wakati tuko wadogo, hawa wadogo zangu wengine wa mwisho mwisho hawajazaliwa miaka ya 70 mwishoni, 80 mwanzoni, tulikuwa tunapenda baba atutoe, atupeleke beach huko Silver Sand Hotel, si wapi, yani hivyo. Na ilikuwa ni lazima ufanye umuende tumuombe baba. Ila tulikuwa wanne. Sasa kati yetu sisi wanne, mmoja wetu alikuwa ni kipenzi cha baba. Sijui alikuwa ni kipenzi cha baba tu, alikuwa tu mtii tu, mimi sijajua vizuri. Lakini nahisi alikuwa ni mtii. Sisi tulikuwa wakorofi wakorofi kidogo. Kwa hiyo yeye alikuwa mtii, kwa hiyo alikuwa anapendwa sana na baba. Kwa hiyo tukiwa na jambo lolote tunataka sisi watoto wote, mtu peke yake ambaye ana ujasiri wa kwenda kumwambia baba alikuwa ni huyo. Ila sisi wengine wote hatuna ujasiri, kwa sababu inawezekana jana kwanza tulichelewa kurudi, tulienda kucheza sehemu ambayo hatukuruhusiwa kwenda. Inawezekana yani tuna vidude vidude vidogo vidogo vingi vingi ambavyo tunaona kana kwamba tukienda tu mbele za baba kuna kakesi kataibuka. Kwa hiyo tulitengeneza mazingira fulani ya kukaa kidogo mbali na huyu mzee, tukae kae mbali naye. Ila yule mwenzetu yeye alikuwa karibu sana na baba. Kwa sababu alikuwa ana ujasiri. Kwa nini ana ujasiri? Alikuwa hahukumiwi kwa chochote moyoni mwake. Yeye anaelewa yule ni babangu na hanihukumu chochote. Kwa hiyo wakati wote tukitaka kwenda nani tunamwambia Peace, yuko mdogo wetu, yuko. Mwambia Peace, hebu nenda kaongee na baba bwana. Mwambie tunataka Jumamosi hii twende beach. Kwa hiyo Peace ndio anaenda kuongea na baba. Ila sisi wengine tulikuwa hatuwezi kuongea naye kwa sababu hiyo tu, ile guilty, yani ile hali ya kuwa tunajiona ni wakosefu, wakosefu, wakosefu hivi. Yani kwanza wakati huo unajua labda umeenda kucheza huko, labda lidonda limetokea, unajua? Leo nakumbuka labda likidonda limetokea, unajiuliza hivi hivi, kwa mfano nikifika pale afu akaniuliza kuhusu hichi kidonda yani. Kwa hiyo ninatendi kukaa mbali na yeye kwa sababu tu ya ile moyo unavyonihukumu. Kwa hiyo ndio maana anasema wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu basi tuna ujasiri mbele za Mungu. Kwa hiyo kumbe moyo kutokukuhukumu ni kitu cha msingi mno. Nakumbuka darasa lililopita tuliongea Kwenye tulisoma kutoka kwenye Waibrania 4, si ndio? Tukasema twende kwa ujasiri katika kiti cha rehema. Si tulisoma hicho kitu, wale wanaokumbuka. Kwa hiyo unapokwenda kwa Mungu, yani unapokwenda kwenye maombi, it's like unakwenda kwenye kiti cha rehema, lazima uwe na ujasiri. Yani ukijiona umeenda tu mbele za Mungu afu umeanza kujiona kwamba ni mwenye dhambi, hakuna kitu utapata. Yani futa. Kwa nini? Linatimia hili neno brother kwamba maombi ya mwenye dhambi ni chukizo. Yani dhambi iko kichwa chako. Yaani unavyowaza ndio dhambi. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Yaani wewe ukiona una dhambi una dhambi. Ukiona una dhambi una dhambi. Yaani ukianza kusema mimi ni mwenye dhambi unisamehe, ujue tayari wewe ni mwenye dhambi. Hata ukienda mbele zake ni chukizo. Kwa nini huna ujasiri? Kwa nini uamini kuhusu kazi ya msalaba? Kazi ya msalaba sio ya leo leo kuna dhambi kesho hakuna. Kazi ya msalaba ukisema kwamba umesamewa milele milele imeisha. Hamna hadithi ya leo. Kuna mmoja aliongea wiki ile kipindi kilichopita akasema kwamba yani nilikuwa najiuliza sana hii habari ya kwamba inakuwaje leo niko mwana wa Mungu alafu kesho nimetoka sio mwana wa Mungu, eti nimeanguka, alafu kesho kitu tena narudi tena. Yani nilikuwa natafuta hii kitu inakuwaje?
Kwamba leo mwenye dhambi, kesho natubu.
Ehe, leo mwenye dhambi kesho natubu. Leo mwenye dhambi hivi hivi, huyu Yesu huyu alifanyaje hii kitu? Yani dili yake ilikuwa ya kiutapeli, utapeli wa namna hiyo kweli. Wana wa Israeli ndivyo walikuwa wanafanya, walikuwa wanaenda kufanya utakaso kila mwaka mara moja. Kila mwaka wanaenda kufanya utakaso. Baada ya kufanya huo utakaso wanakaa mwaka mzima, mwaka ukisha tena wanaenda kufanya. Ila sasa sisi tumekuwa mbaya zaidi, sio utakaso tena wa mwaka kwa mwaka. Kila siku asubuhi unatoka vizuri, ukirudi jioni utakaso. Asubuhi unatoka, ukirudi jioni utakaso. Asubuhi unatoka. Sasa hii biashara hivi ni nini? Haiwezi kutupeleka mahala. Maana yake ni kwamba nini? Inatuondolea ujasiri. Hatuna ujasiri mbele kwenda mbele za Mungu. Kwa hiyo maombi ya mwenye dhambi ni chukizo.
Amen.
Ila anaposema maombi ya mwenye dhambi ni chukizo, maana yake nini? Maana yake ni kwamba the way wewe unafikiria, unafikiriaje? Are you righteous? Wewe ni mwenye haki au ni mwenye dhambi? Kipindi kilichopita tulijifunza kusema utakaso Yesu aliufanya mara moja. Utakaso Yesu aliufanya mara moja na afanyi tena. Bible inasema hakuna tena dhabihu ya dhambi. Hakuna tena milele dhabihu ya dhambi. Kwa hiyo kwenye swali lako Mr. Guga ya kwamba mlikuwa mnajitakasa kwa sababu ya hiyo kusema kwamba maombi ya mwenye dhambi ni chukizo, kwa hiyo unataka uende mbele za Mungu bila chukizo. Basi leo sana labda nikupe habari njema ni kwamba ili uende mbele za Mungu bila chukizo, uamini from the beginning wewe sio part ya dhambi. Yaani wewe ni mwenye haki. Kwa lugha rahisi tulichojifunza kwa jana kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Mimi sijui kama jana tulivyojifunza kuna watu wamedigest sana kwamba wewe ni mwana wa Mungu, maana yake ni nini? Kwa hiyo sijui kama nimejibu iko sawa sawa. Swali lingine limesema kwamba kijana pale ameuliza kuhusu wanadamu wa Yesu. Kwamba kwa nini nasema Yesu ni mwanadamu kabisa? Yes. Yesu ni mwanadamu kabisa kwa sababu kama asingekuwa mwanadamu kabisa, sifa ya kutukomboa haipo. Yaani wewe ukishaona unampeleka Yesu kuwa ni Mungu, ukishaona unampeleka Yesu kuwa alipokuja alikuwa ni Mungu, yaani sijui Mungu wa namna gani, sijui nikuelekeje. Yaani yaani hakuwa binadamu, alikuwa ni Mungu. Hakuwa binadamu, alikuwa ni Mungu. Yaani maana yake unamuondolea sifa ya kukomboa ulimwengu. Kwa sababu anayekomboa ulimwengu, Biblia inasema lazima mmoja afe kwa ajili ya wengi. Yaani lazima mmoja afe kwa ajili ya wengi, maana yake nini? Yule anayekufa yuko sawa sawa na hao anaowakomboa.
Binadamu.
Lazima awe binadamu. Yaani kuwa binadamu ni lazima. Asipokuwa binadamu ana sifa yake inaondoka. Hawezi kukomboa ulimwengu. Ndio maana anasema hivi, Alizaliwa na mwanamke awe chini ya Torati ili awakomboe hao waliokuwa kwenye Torati. Sijui kama ninahitaji kueleza sana, ila niseme tu kwamba Yesu kuwa binadamu ni kitu cha msingi sana. Yesu kuwa binadamu ni kitu cha msingi sana. Asipokuwa binadamu anapoteza sifa ya kumkomboa ulimwengu. Kwa sababu kama ni Mungu alikufa msalabani, anajua anaweza akafanya vitu vyovyote vile. Kama alikuwa ni Mungu, anaweza kufanya tu vitu vyovyote. Machezo yoyote anaweza mkaona nyewe amegongomelewa pale msalabani wakati yeye yuko zake mbinguni anakunywa chai. Si Mungu.
Na
Lakini ujue kwamba alikuwa binadamu mpaka akalia mchozi.
alilia machozi.
Hivi Mungu analiaga eti?
Alihisi njaa.
Alihisi njaa kabisa. Mungu anasikiaga njaa. Alikuwa mwanadamu kabisa. Wa kawaida hivi, wa kawaida wa kula ugali. Amekula mchele kawaida, amekula. Ndio maana hata alipofufuka alifika anauliza moja kwa moja, jamani, kuna samaki hapa? Kwa nini anauliza samaki? Ni mwanadamu. Ila anatuonyesha njia sisi tuweje. Anataka vile alivyo na sisi tuwe. Ndio anavyotaka. Anataka tuwe hivyo yeye alivyo. Kwamba ni mwanadamu kabisa, lakini anapita kwenye hayo mambo yote, katikati yake anaenda. Amen. Kuna nyongeza unahitaji labda? Hamna. Brother, swali lako ulitaka kuuliza jana.
Swali langu jana ilikuwa ni kwamba nimefundishwa kwamba sisi ni miungu. Tumesoma kwa upana wake kwamba mwanzo neno, lakini neno mwana, mwanzo mpaka sisi kuwa miungu. Sasa nilikuwa najiuliza kitu kimoja ambacho kilikuwa kinitesa. Mimi ni Mungu, alafu kuna kufa mbele. Kwenye kufa mbele nilikuwa napata tabu sana kwamba yes, kama nitakufa alafu Mungu ndio nimekufa. Na kwenye uelewa wa kawaida nilionao najua kuna, yani baada ya kufa kuna nini mbele yangu kulingana na uelewa wa kawaida, na kwamba sasa ndio hapo napata tabu sana.
Mungu amekufa.
Alafu sasa Mungu akifa kwamba hata yani nimeshindwa kupata kwamba nisemeje sana. Je, baada ya maisha, kwa sababu tunajua ndugu zetu wengi wanakufa, ambao inawezekana wengi walimwamini Mungu na walikaa katika Mungu, inawezekana kwa njia moja ama nyingine, lakini wakafa. Kwa hatima yangu baada ikitokea Mungu nikafa, nini hatima yangu mbele ya safari? Hilo lilikuwa ni moja nikitamani kuelewa kwa upana wake huo. Lakini hii ya pili ilikuwa ni nilikuwa natafuta Yesu Kristo alikuwa ni Mungu 100%, lakini pili alikuwa ni mwanadamu 100%. Nilikuwa najaribu kuvuta kwamba alikuwa Mungu 100% na mwanadamu 100%, maana yake aliishi kama mwanadamu na alitenda kama Mungu vile vile. Sasa swali langu lilikuwa linaelea hapo katikati kutamani kupata picha ya huyu Mungu, maana yake ni nimueleweje? Maana yake nimeambiwa ni neno, nimeambiwa ni mwanzo, lakini kwamba alikuwa ni mwanadamu. Bahati nzuri nakuja kujitambua mwanadamu ni Mungu, na nikirudi mwanzoni kabisa Biblia inasema kwamba alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Tafsiri yake I'm trying to imagine kwamba mimi maana yake anyway, okay, kumbe Mungu yupo kama mimi. Sasa the difference kati ya mimi na Mungu, alafu Mungu Yesu 100% binadamu, nashindwa kupata logic. Sijui kama swali langu umenielewa vizuri.
Kwanza cha kwanza kabisa, kwanza tunajua kabisa Mungu anaishi milele. Mungu anaishi milele. Hiyo ni sifa ya kwanza ya Mungu. Sifa ya kwanza ya Mungu. Kwa hiyo kwa mtaji huo maana yake ni kwamba Mungu hafi. Ila inashangaza sana miungu sisi tunafanya nini? Tunakufa. Kwa hiyo inawezekana miungu feki. Nimefurahi ulivyoleta hata hiyo ya mwanzo, alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Anasema tumfanye mtu kwa mfano Wetu. Maana yake tumfanye mtu awe nani? Yaani anaposema tumfanye mtu, hebu soma ile mwana.
Mwanzo 1.
Soma.
Ni Mwanzo 1:26.
Yeah,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki.
Basi tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura. Ukisoma pale mbele anasema kwa sura ya Mungu. Wakafanya nini? Wakamfanya mtu mke na mtu mume. Kwa hiyo anaposema kwamba huyu mtu atakuwa ni mfano wa Mungu, atakuwa ni sura ya Mungu, yani ukimuona kabisa unajua huyu ni Mungu kwa sura tu. That's very good. Nimefurahi ulivyoileta hiyo, ulivyoidrop hiyo. Tuanzie hapo. Tuanzie hapo. Na hisi itatupeleka mbali. Na hisi itatupeleka mbali. Ila twende huko huko mbali, tutajua itakapofikia. Kama kweli Mungu alifanya mtu kwa mfano wake na kwa sura yake, lazima alifanya mtu ambaye ataishi milele. Lazima alifanya mtu ambaye hatakufa, kwa sababu Mungu anaishi milele. Na sidhani kama anaweza kufanya kitu ambacho baadaye ikaonekana kwamba alikosea. Maana tunaona kabisa alimfanya mtu anaitwa nani? Anaitwa Adamu. Huyu Adamu tunajua hadithi yake, akakutana na mtu mmoja anaitwa Eva. Wote tunajua hadithi yao, si ndio? Tunajua kabisa hawa walikufa. Ha? Lakini wengi watasema unajua walikufa kwa sababu walikula tunda, si ndio? Walikufa kwa sababu walifanya nini? Walikula tunda. Hii inaonyesha kwamba pamoja na kuwa walikula tunda ndio wakafa, ila sidhani kama walikuwa ni sura na mfano wa Mungu. Wangekuwa kweli ni sura na mfano wa Mungu, hata kama wangekula tunda wasingekufa. Unaongea nini? Naongea hicho nilichoongea. Tutaenda mahala. Adamu na Eva walikufa. Adamu na Eva walikufa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawakuwa sura ya Mungu, hawakuwa mfano wa Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Huyu huyu Mungu ambaye amezungumza hivyo hapo, ukija hapo kwenye Mwanzo 3 nafikiri kuna kitu anakizungumza cha ajabu sana. Kuna kitu fulani anakizungumza Mwanzo 3. Anza kusoma mstari wa hebu anza kunisomea kuanzia mstari wa 17. Kuna kitu tutakipata.
Mstari wa 17 Mwanzo 3 anasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
18.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe.
Halo, halo. Halo.
Halo.
Hebu sikiza haya maneno Mungu anasema. Ndio maana nimesema kwamba Adam na Eva hawa walioumbwa hawa hawakuwa mfano wa Mungu wala hawakuwa sura ya Mungu. Sababu Mungu anakuja kuthibitisha hapa hawa ni mwamvumbi. Anakuja kuthibitisha hapa kwamba hawa anasema kwa jasho La uso wako utakula chakula hata utakapoirudia, halo, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Hivi Mungu ni mavumbi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe. Sikiliza, kama kebei, wewe sikiliza vizuri Mungu alivyoongea. It's like anamkebei. Wewe ni mavumbi tu. Umesikia? Lakini huku nyuma anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mungu ni vumbi. Mungu ni mavumbi. Mungu sio mavumbi. Mungu sio mavumbi. Kwa sababu hapa anathibitisha, anasema u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Kwa hiyo nitaweka hapa juu, nitaandika, nasema Mungu, naweka very bold, Mungu sio mavumbi. Adam na Eva ni mavumbi. Weka vizuri hiyo kichwani kwako. Mungu sio mavumbi. Adam na Eva ni mavumbi. Kwa sababu Mungu amethibitisha sema wewe ni mavumbi. Mavumbi utayarudia tu. Kwa sababu huko ndio nilipokutoa. Kwa nataka uangalie hicho kitu kilivyo hapo. Nataka tuanze kuangalia hichi, kwani ni nini kimetokea? What happened? What happened? Kwa tunaona Eva akazaa, wakazaa, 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 wakazaa. Tunaona wote wanaozaa ni watu gani? Mavumbi. Thank you very much. Wote waliokuwa wanazaliwa ni mavumbi. Maana yake ni nini? Wote waliozaliwa sio Mungu. Hakuna mfano, yani hakuna mfano, hakuna mfano wa nani? Wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wote wanazaliwa ni mavumbi. Hakuna mfano wa Mungu. Sasa Mungu anazungumza nini? Mbona anakuwa kama mzushi? Lakini inawezekana sio mzushi, ila sisi ndio fahamu zetu hazijaelewa, hazijaona kitu gani kinafanyika. Mimi nitaikata tu haraka haraka tu, alafu tunaenda tunaidiscuss mbele kwa mbele. Tunaikata tu. Ukisoma kila sehemu utakapoenda, utakaposoma, anaongea habari wewe ni mavumbi, wewe usijua miaka 70, wewe sijua nini, wewe. Yaani kila mtu, kila kitu kinaongelewa. Lakini kuna kitu fulani alizungumza mtu mmoja kwenye kitabu cha Wakorinto. Twende kwenye Wakorinto wa kwanza. First Corinthians. Wakorinto wa kwanza. Nataka tuanze kuisoma pole pole, nataka ije pole pole. Wakorinto wa kwanza tuanze kusoma 15:29. Wakorinto wa kwanza 15:29.
15 ya Wakorinto 29
29. Twende nayo pole pole.
anasema, au je, wenye kubatizwa kwa ajili ya wafu watafanyeje? Kama wafu hawafufuliwi kamwe, kwa nini kubatizwa kwa ajili yao?
Endelea.
Na sisi kwa nini tumo hatarini kila saa? Naam ndugu, kwa huku kujisifu kwangu niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu, ninakufa kila siku.
32.
Ikiwa kwa jinsi ya kibinadamu nilipigana na hayawani wakali kule Efeso, nina faida gani wasipofufuliwa wafu?
Kwa jinsi ya kibinadamu. 35.
Na tule na tunywe, maana kesho tutakufa.
35.
35. Lakini labda mtu atasema, wafufuliweje wafu?
Wafufuliwaje wafu? Mtu atajiuliza, hivi wafu wafufuliwaje? Hivi umewahi kujiuliza hilo swali? Sasa hivi wafu wanafufuliwaje? Endelea.
Nao huja kwa mwili gani?
Nao, hello? Mwili nao huja kwa mwili gani? Question. Nao huja kwa mwili gani? Endelea.
Ewe mpumbavu,
Uipandayo
uipandayo haihuiki isipokufa.
isipokufa. Ngapi unasoma?
Hii 36.
36.
Nayo uipandayo upandi mwili ule utakaokuwa.
Upandi mwili. Mimi naomba hapa twende polepole. Mimi naomba hapa twende polepole. Yaani tutakiona kitu fulani kikubwa sana tukienda tu polepole. Ama anauliza anasema, au anamwambia huyu jamaa amemuita mpumbavu. Ila najua nyinyi wote sio wapumbavu. Amen.
Amen.
Sema wewe mpumbavu, upandao sio utakaoota. Sijui kama umeelewa anachosema. Tuondoke kwenye miili, twende kwenye hapa tunalima nini sana sana Kigoma? Tunalima ni mazao yale ya muda mfupi, mahindi. Ukichukua chembe ya mahindi ukaenda kuipanda pale, nini kinatokea kwenye ile chembe ya mahindi? Inamea. Yaani nini kinatokea mpaka inamea? Inaoza. Manake kitu kikioza manake kimekuwaje? Halo? Kitu kilichooza manake kimekufa. Kwa hiyo anachosema ni nini? Anasema wewe mpumbavu, mwili upandao hauwezi kuwa unaoota, kwa sababu mwili unaopanda ili uote lazima ufe. Umeelewa anachokisema? Ndio hicho anachokisema hapo, kwamba mbegu yoyote ukiiweka ardhini ili yote lazima ife. Maana yake ni kwamba lazima ioze, afu ndio ianze kutokea kitu kingine kipya kabisa. Kwa hiyo ndio anasema wewe mpumbavu, yani huu unaopanda lazima ufe, au hauwezi kuota ule ule, unaota mwingine. Endelea. 37 sasa.
37.
Nayo uipandayo
Nayo uipandayo huupandi mwili ule utakaokuwa, ila chembe tu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo.
utakaokuwa, ila 38.
Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake.
Kama apendavyo. Halo? Kila mbegu imekufa pale. Mungu ndiye anajua kile kichembe atakachoipa mwili kitaota, lakini yeye ataupa mwili anavyopenda. Endelea mstari wa 39.
Nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki.
Aha. Hayawani. Nyingine. 40.
Tena kuna miili ya mbinguni.
Hebu ngoja kwanza hapo kidogo. Mwambie jirani yako kuna miili ya mbinguni.
Kuna miili
Ushawahi kuisikia? Leo utaijua tu ipo. Kuna miili ya wapi?
ya mbinguni.
Yaani hapa ukisikia mbinguni unatamani upewe huo mwili sasa hivi. Ha? Kuna miili ya mbinguni na miili ya wapi? Kuna miili ya mbinguni na miili ya wapi? Duniani. Endelea.
Anasema tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali, na fahari yake ile ya duniani ni mbali.
Aha. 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 Aha, endelea.
Kuna fahari moja ya jua, na fahari nyingine ya mwezi, na fahari nyingine ya nyota, maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota.
Aha. Yeah. Mhm. Yeah. Endelea.
Kadhalika na kiama ya watu,
Kiama, soma vizuri. Kiama
kadhalika na kiama ya watu.
ya watu, ya watu ya wafu. Kiama ya watu. Aha.
Kadhalika na kiama.
Kadhalika na kiama ya watu hupandwa katika uharibifu,
Upandwa. Nini inapandwa? Nini inapandwa? Upandwa katika uharibifu. Nini inapandwa? Nini inapandwa?
miili ya watu
Miili ya watu. Kwa hiyo kumbe miili nayo ni mbegu. Miili ya watu inapandwa katika inafufuliwa.
uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika.
Endelea.
Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari.
Ufufuliwa katika endelea.
Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu.
Aha, sasa 44 sasa. Hiyo ndio naitaka.
Hupandwa mwili wa asili.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Upandwa miili?
Mwili wa asili
Nataka kila mmoja awe amesikia. Upandwa miili?
ya asili.
Tumesema mbegu inapandwa. Miili nayo inapandwa. Sasa unapopanda hapa, unapanda miili ya asili.
Hupandwa miili ya asili. Samahani, wacha nirudie. Ni 44 hii.
44, endelea.
Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho.
Hapo hapo tulia kwanza. Ufufuliwa
Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho.
wa roho. Hivi umesikia hivi vitu? Umesikia hivi vitu? Kwa hiyo kumbe kuna mwili wa asili alafu kuna mwili wa roho.
Wa roho.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja? Kuna mwili wa asili alafu kuna mwili wa roho. Okay. Tunaenda mahala fulani. Endelea kusoma.
Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko.
Hello.
Amen.
Sasa hapa kuna nilivyozungumza mwili wa asili na mwili wa roho, kuna mtu hapa anajiuliza lakini mwili wa roho si ule ambao hauonekani, ambao haupo. Wa roho tu ni roho. No, au si wenyewe utakuja. Hapa ameendelea hapa mbele kuweka vizuri ili uondoke kwenye hilo swali ulioliweka kichwani kwako. Amesema ikiwa mwili wa asili, akizungumza mwili wa asili anazungumza upi?
Mwili wa nje.
Huu hapa. Kwa nini anasema ni mwili wa asili?
Maana ulitoka kwenye udongo.
Yes. Thank you pastor. Mwili wa asili unatoka kwenye udongo. Hapo mbele anaongelea hicho kitu. Anasema ikiwa mwili wa udongo upo na mwili wa roho upo. Sio kwamba utakuwepo. Hello?
Amen.
Tuko sawa? Sio kwamba utakuwepo siku nyingine, upo. Ikiwa huu ni mwili wa udongo, hata sasa hivi nimetoka kuuwekea nini ugali ili uweze kuwepo. Maana huu bila ugali hakuna kitu. Ushanielewa? Ikiwa huu mwili upo, basi na mwili wa roho pia
Upo.
sio utakuwepo. Au umesikia labda mimi nimesikia. Hebu soma tena pastor.
Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko.
Na wa roho pia upo, sio utakuwepo. Upo. Endelea kusoma.
Anasema mstari wa 45, ndivyo ilivyoandikwa,
Ndivyo ilivyoandikwa.
mtu wa kwanza Adam.
Halo? Halo?
Amen.
Halo? Sikiliza, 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 hapa ndio kwenye kii mzee, kwenye hilo swali lako hasa. Mtu
Mtu wa kwanza Adam.
wa kwanza, mtu wa nani?
Mtu wa kwanza
Alikuwa nani? Adamu. Alikuwaje?
akawa nafsi iliyo hai.
Akawa nafsi hai. Halo, amesema amekuwa na nini?
Nafsi iliyo hai. Amen.
Amekuwa nini? Sema vizuri, amekuwa nini?
Akawa nafsi iliyo hai.
Akawa nafsi?
Iliyo hai.
Nafsi?
Iliyo hai.
Maana yake kwamba sio nani? Kama ni nafsi iliyo hai, maana yake sio nani? Sio Mungu. Mtu wa kwanza Adamu alikuwa nafsi iliyo hai, maana yake nini?
Hai.
Sio Mungu. Soma panapofuata.
Anasema akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Adamu gani?
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Adamu wa mwisho. Wewe ukisikia kitu kinasema huyu ni Adamu wa mwisho, anamaanisha nini? Sijataka tumtaje nini? Yaani anamaanisha nini? Anasema Adamu wa kwanza afu Adamu wa mwisho. Maana yake ni nini? Maana yake kumbe hapa duniani wapo Adamu wawili.
Wawili.
Na wapo duniani. Ila sisi kwa sababu ya ufahamu wetu wa miaka yote na kwa sababu hatutakagi neno maana nisema hii Biblia ina dola 500 zetu nyingi tu zimekaa humu ndani. Ila hatuzidani kwa sababu hatutaki kusoma, tunataka tusomewe. Tumebaki na Adamu wa kwanza wa udongo. Ndio maana kila wakati utasikia sisi ni wa udongo bwana, sisi ni wa udongo bwana. Mimi nilishakataaga mimi sio wa udongo. Kwa nini mimi sio wa udongo? Dakika chache zinaanza kuja utapata picha kwa nini mimi sio wa udongo. Alafu utakuja kugundua na wewe kumbe sio wa udongo. Kwa hiyo ninaposema Adamu wa mwisho maana yake ni kwamba kumbe kuna Adamu wa pili. Yupo ulimwenguni hapa. Yeye anasema huyu Adamu wa mwisho atoka wapi? Wamesema hapo atoka? Soma.
Anasema hii imeishia hapa 45. 46 anasema
Ngoja uone. Adamu wa mwisho ni roho, amesema eh? Adamu wa mwisho ni nini?
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Yenye kuhuisha.
Kuhuisha.
Kuhu K U A, eh?
Kuhuisha.
Kuhuisha hivi.
H-U-I
Kuhuisha. Ku H, hebu nitajie spelling Kiswahili bwana.
Kuhuisha.
Kuhuisha.
H-U-I
Hivyo, si ndio? Kuhuisha manake ni yenye kufanya kuwa mzima, yenye kutia uzima. Yaani Adamu wa kwanza alikuwa ni wa udongo, nafsi iliyo hai. Ila Adamu wa mwisho ni roho, yeye ni mwenye kufanya nini?
Kuhuisha.
Kuhuisha. Endelea kusoma.
46 anasema lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho.
Halo? Brother. Wewe sikia. Au tangulia anaposema au tangulii, anamaanisha nini? Anaposema au tangulii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna kitu kinafanyika kwa mtiririko, kwa zamu, lakini kuna kinachotangulia afu kinafuata. Hii ni process sana tuambia hii jinsi tulivyo. Kwa hiyo anasema autangulii ule wa roho. Kwa hiyo amesema autangulii nini? Roho. Anaposema utangulii roho maana yake nini? Anasema kama utangulii wa roho, na tunayo miili miwili, tunayo wa roho, alafu tunayo wa asili. Kwa hiyo kama utangulii wa roho, unaotangulia ni nini? Wa asili. Inakuwaje uasili unatangulia? Kwa sababu tunazaliwa na mama zetu. Mtu wa udongo anazaliwa na mama. Mama lazima mzae. Ni process. Anazaliwa kwanza na udongo, anakuwa wa udongo, yupo wa udongo. Alafu kinachotokea ni nini? Anasema kisha
Baadaye huja ule wa roho.
baadaye huja ule wa roho.
Mtazamaji wa Top TV, tukiwa bado tunaendelea kuzungumza na watoto ambao wameshabarikiwa, watoto ambao wana baraka tele katika darasa hili la Pastor Caesar Masisi hapa Kigoma. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Pili.
Unaitwa Pili. Tuambie Pili, katika masomo haya ya Mzee wa Neema, wewe umejifunza kitu gani?
Nimejifunza kuwa Mungu yuko ndani yangu wa moyo wangu.
Umejifunza?
Mungu yuko ndani ya moyo wangu. Shetani hawezi akanifanya lolote kwa sababu Mungu yuko ndani yangu. Atashindwa.
Kuna watoto wenzio, sawa, wako kule majumbani na wao wanatamani kuja kufika katika haya madarasa. Wewe ungependa kuambia kitu gani?
Ningependa na wenyewe waje wajumuike nasi kwa sababu hili somo la leo nimelipenda sana. Siku ya leo ni nzuri na ni furaha kwa watu wote wanaotuangalia, na naomba niwakaribishe wazidi kuja na waendelee kuja. Na waomba ndugu zangu wananiangalia na watazamaji wote wakaribu. Amina.